Rais William Ruto Jumapili Mei 14 alidai kuwa Jenerali Francis Ogolla huenda alikuwa chini ya maagizo ya aliyekuwa mkuu wa nchi kujaribu kubatilisha ushindi wake Jenerali Ogolla kuhusu kile kilichojiri katika ukumbi wa Bomas of Kenya alipokuwa makamu wa CDF. Wakati wa mjadala huo, mkuu wa nchi alifichua kwamba rais wa zamani Uhuru Kenyatta huenda alimtumia Ogolla kumteua aliyekuwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga kwa kiti cha ufalme na kuongeza kuwa mwanajeshi huyo anastahili nafasi nyingine licha ya makosa yake wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 2022. Nikinukuu, "Kukuambia kuwa ingawa sitakiwi kuyasema haya hapa, nilipozungumza na Jenerali Ogolla, ndiyo huenda alifanya makosa na labda aliagizwa na amiri jeshi mkuu alimwamuru afanye alichofanya," Daktari Ruto alisema akiburuza jina la Uhuru kwenye fujo. Kulingana na Daktari Ruto, Jenerali Ogolla alimwambia hakuwa na utetezi wowote, akimsihi Ruto amfanyie alichohisi ni sawa. "Jenerali Ogolla, sina utetezi, fanya na mimi kile ambacho ungependa nifanye," Ruto alisema, akiongeza kuwa alikubali kwamba alichofanya ni makosa na kinyume cha maadili na weledi wa jeshi la ulinzi la Kenya KDF.